Sheikh, vipi?
Safi, niko poa.
Uzima?
Niko poa sababu nimechanja.
Sio tu kama ni hofu yangu mimi au ni ukakasi kwangu mimi. Mashabiki wa Young Africans na wadau wa kimichezo wote watakuwa na swali la kuuliza hapa. Swali kubwa ni hivi, hichi ambacho kinafanyika siku ya leo, muktadha wa kuanzisha hii ulikuwa ni upi?
Tunatambua umuhimu wa kuwa na mashabiki ambao wana afya njema. Ukiwa na mashabiki ambao wako kwenye threat ya masuala ya kiafya, manake hawaji uwanjani. Alafu kingine, unafahamu principle ya namba 1 ya corona, kwa maana ya wataalamu wa afya anasema ni distancing, si ndio? Kuna namna ambavyo tuna kwa Kiswahili si utaiwekaje, yani umbali wa mtu na mtu, kuepusha msongamano. Sasa uwanjani unakuepushaje msongamano wakati tayari kuna mashabiki 60,000 tunahitaji katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Kwa hiyo tukaona kuna umuhimu wa watu kuchanja ili sasa ile logic ya kuepusha msongamano tunaiua. Kuepusha msongamano ni pamoja na kuchanja. Kwa hiyo tukishachanja wote hatuko tunapiga kelele kuepusha msongamano. Sasa ili tupate ile moral authority ya kuambia watu njooni tuujaze uwanja wa Mkapa, lazima tuhakikishe kwamba usalama wa afya zao. Kivipi? Kwa kuchanja, ili siku ya mechi ya Club Africain watu wajae uwanjani, alafu vile vile mashabiki wawe na pumzi ya kutosha. Unafahamu corona, eh? Corona inakwenda kwenye mapafu, inaziba njia zako za upumuaji. Kwa hiyo mtu ukiwa una changamoto ya corona huwezi kuwa na vibe uwanjani. Kwa nafikiri kuna umuhimu mkubwa sana wa chanjo kwa lengo la kupunguza athari za ugonjwa huu wa corona.
Ni kwa kiasi gani hichi mnachokifanya siku ya leo kinawaleta karibu zaidi na mashabiki wa Young Africans?
Ukiacha leo ambapo hatutokuwa na wachezaji wetu wana jukumu la mechi dhidi ya Geita. Siku zinazokuja tutakuwa na wachezaji vile vile watakuwa wanakuja mtaani. Kuna mtu anatamani kumuona Aziz Ki, kuna mtu anatamani kumuona Mayele kupiga naye picha, na wachezaji wetu wamechanja, wanapaswa pia kuwa mfano, kwa sababu kuna watu wanaogopa. Unajua kuna watu wanaogopa kwa sababu pia kumekuwa na makelele kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna mtu inawezekana na hofu na chanjo ya corona, lakini kuna chanjo kibao amewahi kuchomwa na hajawahi kujua. Wakati siku watoto tumechanja chanjo kibao hatukuwahi kukataa. Kwa hiyo kimsingi mwamko tunaamini inawezekana kwa leo isibebeke sana, lakini naamini kwa siku zinazokuja mwamko utakuwa mkubwa. Tumeanza pale makao makuu. Nashukuru Mungu baadhi ya watu wameonyesha wito, wamefika. Kwa naamini tunavyozidi kuendelea kutengeneza awareness, watu watakuja kwa wingi.
Reva, ukitazama leo kuna mchezo kati ya Geita Gold ambao ni wenyeji dhidi ya Young Africans saa 10 kule katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na wananchi kuelekea mchezo huo, hamasa yao Jangwani pale hapa Karume ikoje sasa, kutokana na namna ambavyo mnawaleta karibu, mnawakutanisha na viongozi kama nyinyi, lakini na mnawakutanisha karibu lakini na klabu yao?
Unajua sisi tumekuwa pia tukitoa chanjo. Tumekuwa tukitoa chanjo kwenye michezo ambayo tumekuwa tukicheza. Chanjo hiyo ni chanjo ya burudani. Sasa hivi miongoni mwa mashabiki ambao wana furaha zaidi nchi hii ni mashabiki wa Yanga, kwa sababu tumekuwa tukiwapa chanjo. Wamekuwa wakipata chanjo mbalimbali, chanjo ya Mayele, kuna chanjo ambayo Aziz Ki vile vile aliitoa. Kwa hiyo tumeona ukiacha kutoa chanjo ya burudani uwanjani kwenye mioyo ya mashabiki wetu, kuna umuhimu pia wa kutoa chanjo ya afya. Lakini sio tu chanjo ya afya, chanjo ya elimu kuhusiana na swala la afya. Nani anaweza akatoa hiyo chanjo ya afya? Sio Mayele, sio Aziz Ki, ni Wizara ya Afya pamoja na UNICEF. Kwa hiyo kitendo cha sisi kwenda kuwaita UNICEF, kwenda kuwaita Wizara ya Afya tuje tufanye kazi, kukaa nao pamoja, au kitendo cha wao kuona kuna umuhimu wa sisi pia kutoa chanjo hii nyingine, kinatuleta karibu na mashabiki wetu. Na kimsingi inaleta bondi nzuri baina ya klabu, kwa sababu sisi klabu kazi yetu ni kuihudumia jamii, na moja kati ya maeneo ambayo tunahudumia jamii ni swala pia la afya. Kwa hiyo kitendo cha sisi kuja tu kukaa na mashabiki kinaonyesha kuna bondi kubwa. Haiwezekani tujue wakati wa kampeni kuambia njoo mtuchague, alafu kuhusu afya zao hatujali. Njooni uwanjani, lakini kuhusu afya zao hatujali. Kwa hiyo nafikiri ukiacha burudani ambayo tutatoa leo jioni pia, au chanjo ya burudani ambayo tutatoa jioni, kuna chanjo hii ya afya ambayo kimsingi ni lengo kuu ni kuimarisha afya za mashabiki. Tumekuwa na lengo hilo kwa muda mrefu. Kama umekuwa ukifuatilia, tumekuwa tukienda katika vituo mbalimbali vya wahitaji, tumekuwa tukiwafikia wahitaji, tukitoa huduma ndogo ndogo, kuwafikia, kuwafariji. Tumeona juzi tumeenda kwa mtu kama Ali Kimara. Sasa ukiacha hao, pia kuna hao ambao wanatembea Wanaamini ni wazima, lakini bwana, unajua swala la afya ni jambo ambalo sasa hivi uko mzima, baadaye haupo mzima. Kwa hiyo ukiacha kutoa huduma kwa wahitaji, hata wale ambao tunaona sio wahitaji kwa wakati huu, kwa maana mtu anaona afya yake ni salama, kuna umuhimu pia wa kumfikia, na lengo kubwa ni pamoja na hili hapa.
Tiketi 10,000 kuelekea mchezo dhidi ya Club Africain hapa katika dimba la Mkapa ambazo mnazitoa pia wakija kuchanja hapa. Wananchi wanahitaji hizo tiketi, lakini wanachohitaji zaidi ni ushindi katika mchezo huo na kujihakikishia kwamba wako salama pia na wako vizuri katika michuano ya kimataifa. Hili wewe kama Priva unaweza kulizungumziaje?
Unajua kwenye mpira kuna idara mbalimbali. Kuna technical bench, wanakaa wanasuka mpango wao namna atakavyomnyoa mpinzani wetu. Kuna sisi tunatengeneza maudhui.
Kuwahakikishia yani wananchi kwamba wanakuja hapa wanachukua tiketi, lakini pia watafurahi uwanjani.
Yaani naamini kwamba idara zote hizi mbili zikifanya kazi kwa kuelewana, naamini kila kitu kitakwenda sawa uwanjani. Maana yangu ni nini? Technical bench wanatuambia wanahitaji kuwepo kwa mashabiki wengi ili kuwapa vibe wachezaji. Sisi tunatengeneza mikakati maradufu ya kuweza kuwapata mashabiki. Lakini sio tu mashabiki, mashabiki washangiliaji. Afya zao zikoje? Kwa nafikiri wameona unbeaten game 44 na leo inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia ni mahafali ya 45 ya unbeaten tunaenda kufanya.
Mahafali.
Profesa Nabi anaweza kwenda kuyazindua hapo baadaye. Kwa hiyo kama anaweza kushinda, tunaweza kupata matokeo game hizi 45, hata kwenye game ya Club Africain tunaweza tukapata matokeo. Kwa hiyo naamini tumetengeneza njia ya kuweza kuwahamasisha mashabiki kwenda uwanjani. Na njia pekee ni kuja kuambia njooni mchanje, kuna tiketi 10,000. Umeona? Lakini si tu waende uwanjani, wanaenda uwanjani wakiwa na afya njema na uhakika wa afya zao na afya za wale wengine. Kwa sababu kama wamechanja, tuna uhakika, tuna mashabiki ambao ni imara. Unajua ukichanja unakuwa imara. Ukiwa imara pumzi yako unakuwa unashangilia kwa wingi. Kwa hiyo shabiki wa Yanga anapaswa kwenda uwanjani akiwa hana matokeo. Anakwenda uwanjani kwenda kuyatafuta matokeo. Unatafuta ukiwa na afya njema. Unapokwenda, unajua kuna shabiki anafikiri labda mimi wajibu wangu ni kwenda uwanjani, timu yangu ishinde nifurahi. Una wajibu wa kuhakikisha matokeo yanapatikana kwa kushangilia. Wale mashabiki wale ultras wa Al Hilal ambao niliona pale uwanjani, nina uhakika kwa asilimia kubwa wamechangia matokeo ya Al Hilal kuweza kushinda katika mchezo ule, kwa sababu walikuwa na vibe, walikuwa wanapambana kuhakikisha timu inafanikiwa, wanatuzomea na wanashangilia timu yao. Kwa hiyo ili uweze kuwa na hivyo vipengele vya kuzomea na kushangilia, inabidi uwe na afya njema. Kwa hiyo shabiki mwenye afya njema anaweza kuisaidia klabu yake kuweza kupata matokeo.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.